Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano kupitia CCM, Rais Dr. John Magufuli amewataka Watanzania kukichagua Chama cha Mapinduzi kwa mara nyingine ili kiweze kukamilisha miradi mikubwa ya maendeleo iliyoanza kutekelezwa kwa Watanzania. Kutoka Singida, Alfan Liunde ana taarifa zaidi.
Rais Magufuli ametoa kauli wakati akiomba ridhaa ya wakazi wa mkoa wa Singida kumchagua tena kwenye uchaguzi mkuu wa rais wa bunge na madiwani unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu, katika mkutano wa kwanza wa kampeni uliofanyika kwenye viwanja vya Bombardier mkoani Singida na kuhudhuriwa na umati wa Watanzania.
Sitawaangusha, na ndiyo maana nimefika hapa kuja kuwaomba kura. Tumetoka mbali. Katika kipindi cha miaka 5 nimebaki na deni kubwa kwenu. Sitawaangusha. Ninaomba siku ya tarehe 28 mwezi wa 10 mtakapokwenda kupiga kura msisahau jina la John Pombe Joseph Magufuli. Mtasahau ndugu zangu. Kwa hiyo napenda kuwathibitishia kwamba nimekuja kuomba kura, lakini kuwaombea hawa. Ukiwa na tochi ni lazima iwe na betri zote zinazowaka. Ukichanganya mle ndani na gunzi, ile tochi haitawaka.
Akiwa njiani kuelekea Singida, Mheshimiwa Magufuli alisimama kwenye wilaya za Bahi mkoani Dodoma, Manyoni na Ikungi, ambako umati wa Tanzania waliokuwa na kiu wa kusikia sera za Chama cha Mapinduzi walikusanyika kumsubiri katika maeneo hayo.
Kweli nataka niwaeleze, na msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Tunafanya haya kwa mapenzi makubwa, na hii kazi ni ya kujitolea, na kazi yoyote ya kujitolea utatukanwa sana ili kusudi ukate tamaa. Nataka niwaambie ndugu zangu, sikati tamaa, na hapa ndipo wananipa chaji ya kuleta maendeleo ya kweli kwa wananchi na Watanzania, kwa sababu lengo letu ni kuleta mabadiliko.
Baadhi ya wagombea ubunge nao walipata nafasi ya kunadi sera zao na kuomba ridhaa kwa wananchi.
Kuna deni anatudai Mheshimiwa Rais la kufanya kazi. Mambo yote anayotufanyia haya ili tuwe na afya njema, ili watoto wetu wasome.
Unajua Mheshimiwa Rais, mzigo ukibebwa na mwenye nguvu huanza kuonekana kama mwepesi. Haya mambo anayofanya Rais Magufuli yangekuwa yanawezekana, tungekuta kuna vijiji havina umeme.
Kutoka mkoani Singida, Halfani Lihundi, ITV.